Hey dears, it's Aga Malkia and karibu sana Malkia Foods. Leo tunatengeneza carrot crepes ama chapati za maji au chapati za mayai za carrot. Nzuri na tamu sana. So kitu cha kwanza tutaanza kwa kuandaa carrots zetu, tutaweka kwenye blender. Nimetumia carrots tatu, nitaongeza sukari kiasi pamoja na chumvi. Kisha nitaongeza maji ambayo yatatoshea kuchanganyia mchanganyiko wangu wa chapati wingi wa familia yangu. Kama utapenda kwa familia yako unaweza ukaongeza. Then tuta blend. Tuta blend, blend, blend mpaka tupate juice ya carrot. Na mimi nikiblend huwa sichuji, kwa hiyo haina haja ya kuchuja kama ukiblend vizuri mchanganyiko wako wa carrots. Nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye ukurasa huu, usisahau kusubscribe, ninakupenda na karibu sana. Kama ni mara nyingine unajua ninakupenda always, na asante kwa kuwa balozi mzuri wa Malkia Foods, asante kwa kuturn on notification, kucomment, kulike na kushare. So karibuni sana na ninawapenda sana, tuendelee kutengeneza vitu vizuri. Baada ya kublend vizuri, nitatoa kwenye mashine yangu, alafu sasa nitaendelea kwa kuweka unga wa ngano. Utaweka kiasi ambacho wewe utapenda na familia yako, lakini vipimo vyote nitawekea kwenye description box. Wale ambao hawajui namna ya kugusa description box, angalia hapo ulipoandika caption, inaandika more, gusa utafika kwenye description box. Nimeongeza flavor ya vanilla kwa kijiko pale ulipoona, na kisha nimeweka mayai mawili, na tutarudisha tena kwenye mashine yetu na kublend iwe smooth kabisa, ama kublend ule mchanganyiko wetu wa unga, carrot na vitu vingine. Kwa mimi nimetumia flavor ya vanilla. Unaweza ukatumia flavor yote utakayopenda, ama unaweza pia ukaacha ni sawa. Unaweza ukatumia pia iliki ni sawa, ama nazi badala ya maji pia ni sawa. Huo ni uamuzi wako kabisa na haina shida. Kisha tutamiminia mchanganyiko wetu kwenye bakuli letu tayari kwa kwenda kuchoma chapati zetu ama crepes zetu. Mchanganyiko wangu utaonekana kama hivi, sio mzito sana na wala sio mwepesi sana. Ukiwa mwepesi chapati zako zitashika kwenye pan, lakini pia zitakuwa zinakatika, na ukiwa mzito sana chapati zako zitaacha kuiva vizuri. Hakikisha pia moto wako ni wa size, sio moto mdogo wala moto mkubwa. Unaweka moto wa size ambao utakuwa unapika uko nao comfortable. Utasambaza chapati yako kama hivyo na kisha utaiacha ikauke. Kama unavyoona inakauka hivyo pembeni, uiache ikauke mpaka mwishoni kabisa ndipo ugeuze. Kwa hiyo tutaiacha hapa kama unavyoona itaendelea kukauka, itakuwa kama hapa. Baada hapo nitanyunyizia mafuta kwa juu. Wengine huwa wanageuza ndipo wananyunyizia mafuta, lakini mi either way naona ni sawa tu. Tanyunyizia na kugeuza chapati yetu kama unavyoona hapa. And tutaipika na ule moto hivyo hivyo taratibu taratibu, na unaweza ukaendelea kuminya kama unavyofanya chapati za kusukuma ili chapati yako iive pia vizuri. Baada ya kuiva tutageuza na itakuwa kama hapa. Na chapati yetu ipo tayari, tutatoa na tutaendelea kupika chapati nyingine kwa staili hiyo hiyo mpaka tumalize chapati zote kabisa. Na kumbuka unavyokuwa umetoa chapati ya kwanza, unapoweka chapati ya pili usinyunyizie mafuta. Unaweka tu mchanganyiko wako, unageuza then unapika. Ni vizuri pia ukawa na pani ya non-stick. Non-stick itakusaidia sana kupika chapati zako zozote zile bila stress, lakini pia bila kuunguza. Kwa hiyo kama kikaangio chako kinaunguza, hebu kiangalie. Jaribu kuinvest on non-stick pans, zitakusaidia sana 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 kwenye mapishi mengi. Kwa hiyo tutapika chapati zetu mpaka tumalize zote. And chapati hizi uzuri wake unaweza ukala na maharage. Si tulikula na maharage, unaweza ukala na maini, nyama, Unaweza ukala na choroko, unaweza ukanywa tu na chai, wewe tu kadri utakavyopendelea. Chapati zetu zipo tayari and tayari kwa kuenjoiwa. Ninatumaini mtafurahia. Hakikisha unatengeneza, unanipa feedback, hakikisha pia unaenjoy nyumbani kwako na uniambie ulizionaje. Mpaka wakati mwingine, thank you dears na karibu sana Malkia Foods.